Kati ya matukio makubwa ya kihistoria ambayo anakwenda kuitikisa dunia kwa ujumla ni kutokana na mama mmoja ambaye alikufa baada ya maombi ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha akafufuka. Kupitia mtaa kwa mtaa tumefika Tanangozi, tupo Iringa, twende Itikang'ombwe. Mama alikuwa na shida gani na ni nini ambacho kilitokea?
Nikaambiwa mama anaumwa sana. Alafu akasema ameshapooza miguu na mikono. Akasema sijui kama tamkuta. Mimi nilipofika hapa nikafika pale kilaboni. Mtu mmoja akasema, mbona mnakuja mmeshafika na mama yenu mmeshamkosa, hayupo tena.
Kwa maana amefariki.
Ameshafariki. Basi sisi tulipofika hapa kweli tumekuta mama, yaani kila tunapotikisa hamna, Amezima kabisa.
Amezima kabisa. Niko na mwenyekiti wa kitongoji cha hapa Itikangombwe Makata.
Huyu mama kwa sababu kipindi cha kwanza alikuwa anaumwa toka alianza kuumwa endelevu muda mrefu. Ameugua akiwa nyumbani kwake kule. Ameugua muda mrefu, baada hapo akamwazima binti yake, ndio huyu mama. Sisi wakubwa ambao tulikuwa tunaangalia tulijua huyu lakini kumbe hapana. Mungu bado anampenda.
Hapa niko na balozi.
Mimi niliambiwa kwamba bibi hapa ni hali yake sio nzuri. Nilivyokuja hapa nikuta kweli hali
mbaya.
Hali mbaya
kabisa.
Nikakuta hali mbaya.
Hahemi, haongei, hafanyi chochote. Mara ya kwanza baada ya kuitoka muangalia, ulikuwa unatumaini kweli kwamba huyu anaweza kafufuka huyu, yani akawa mzima tena?
Nilijua kutokucha.
Jirani, wewe ulivyopokea hizi taarifa ilikuwaje?
Mimi niliposikia anasema bibi hapo anaumwa sana. Tulikuja hapa. Tulimwangalia mgonjwa, tukaona kweli mgonjwa yuko tight kabisa.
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 Hawezi kufanya chochote.
Hawezi kufanya kitu chochote.
Mkamkuta na hali gani?
Ana hali mbaya, mama haongei.
Kabisa, amekata kauli.
Haongei kabisa. Kwa hiyo hapo tukasema sasa tutafanyaje? Wenzetu akasema mbona mnamuumiza tu, mnamtikiza wa nini? Kwa kumtikiza hivi, kwa kumwombea. Wakasema mnamsumbua tu.